Na kuna mambo ambayo Bwana aliambia ile kanisa iwache. Bwana asifiwe. Na kuna mambo ambayo mimi huenda ikawa sitaweza kukueleza ama sitakuwa kwenye roho nikuoneshe mambo ambayo utawacha mwaka huu, lakini Bwana najua ya kwamba atakunenea, akuoneshe ni mambo gani ambayo utaiwacha mwaka huu na mengine uibebe mpaka mwaka ambao unakuja. Bwana asifiwe. Na Bwana atakunenea kama vile alivyonenea kanisa hili. Bwana asifiwe. Tuweze kunenewa. Kuanzia 1 mpaka 5.
Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesũ Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana, ũrĩa nake wacokire kuumbũra ũhoro ũcio wa Ngai o na ũira wa Jesũ Kristo, agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire. Gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũthoma o na arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩrĩkuhĩhĩirie. Ũhoro ũyũ nĩ Johana watũmĩra. Ũhoro ũyũ nĩ Johana watũmĩra makanitha marĩa mũgwanja me bũrũri wa Asia. Atĩrĩrĩ, wega ũrogĩa harĩ inyuĩ o na thayũ ciumĩte kwĩ ũrĩa ũrĩ ho, na nowe warĩ ho, na nowe ũgũũka, na ikoima kũrĩ maroho marĩa mũgwanja me mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, na kũrĩ Jesũ Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku, o we irigithathi rĩa arĩa akuũ, na nowe mwathi wa athamaki a thĩ. O we ũcio ũtwendete na watuoheire na thakame yake tuume mehia-inĩ maitũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umesoma
Nimesoma
Revelation chapter 1 from verse 1.
verse 1 mpaka 5.
Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba to the angel of the church in Sardis write, these are the things which he who has the seven spirit of God and the seven stars, I know your work, and that you have a name, that you are alive, but you are dead. Bwana asifiwe. Bwana alipokuwa anatazama ile kanisa akaona ya kwamba wako na jina ambalo wakati mwingine Revelation chapter 3
Itinatwarana twambĩrĩria.
nilikuwa naona. Bwana asifiwe. Wacha tusomee 3:1.
Tatu.
Moja. Bwana asifiwe.
Amen. 3:1. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ: Ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩ na maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, o na njata iria mũgwanja, atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩ na igweta atĩ wĩ muoyo, na nĩ gũkua ũkuĩte. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua, amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete i nginyanĩru harĩ Ngai wakwa. No kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire, na ũrũmie ũhoro ũcio wĩrire. Wakĩrega kwarahũka-rĩ, nĩngoka ta mũici, na ndũkamenya thaa ĩrĩa ngagũkorerera. No rĩrĩ, nĩũrĩ na marĩĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride, ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko, nao nĩmagatwaranaga hamwe na niĩ.
Mehũmbĩkĩte nguo njerũ, tondũ o nĩo magĩrĩirwo. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngaatharia rĩĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩĩtwa rĩake harĩ Awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha.
Bwana asifiwe. Ni Yesu Kristo alikuwa anaambia makanisa. Bwana asifiwe. To the angel of the church. Kama saa hii tukisema ya kwamba to the angel of the church in Glory United. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wanasema ya kwamba malaika ule ni ule pastor. Bwana asifiwe, ambaye anahudumu pale. Bwana asifiwe. Wale kuna watu ambao wanasema vile. Bwana asifiwe. Na kanisa hili Yesu akiliandikia barua, Bwana asifiwe. Sijui ni mambo gani atasema ya kwamba to the Church of Glory United Hope Church, to the angel of the Church of Glory United Hope Church. Kuna mambo ambayo tunaambiwa na Bwana tuache, na mengine ni wewe utanenewa. Kuna mengine utaangalia ukiwa kwenye darubini ya kiroho useme ya kwamba ni mambo magani Bwana unataka niwache mwaka huu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa waliambiwa ya kwamba walikuwa hawakuwa na wanaonekana ya kwamba wako uhai, lakini ndani yao walikuwa wamekufa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri mwaka ambao tunaingia tusikuwe ni watu ambao wanakaa ni kama wako hai, lakini wamekufa kwenye darubini ya kiroho. Bwana asifiwe. Lakini tuwe watu wa kusimama, kwa sababu neno la Bwana limeendelea kusema ya kwamba wale ambao watasimama vizuri nitawavika mavazi ambayo ni meupe. Bwana asifiwe. Kuna neema ambayo Bwana ametuwekea, na ile neema lazima tuwe watu ambao wako hai, tuwe watu ambao wameteuliwa, tuwe watu ambao wameinuliwa na Bwana. Bwana asifiwe. Watu ambao watafikishwa kiwango kingine, ili mataifa yanapotuona wanaona utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaporuka mwaka huu, kuna mambo ambayo utaambia Bwana, mambo haya sitavuka nayo mwaka huu. Bwana asifiwe. Si kwenye kanisa peke yake, hata kwako nyumbani. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo utatupa, kuna mambo mengine utaangalia useme mimi sitavuka. Kama ni kuna mhubiri alikuwa anasema ya kwamba alienda kuhubiri kanisa moja, alienda kuhubiri kwa mtu mmoja, akapata ya kwamba hakuwa na rent na alikuwa anatumia ile kanyitira. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anaangalia vile, Roho Mtakatifu akamsaidia. Na ule mtu alipoendelea kusema mambo ambayo anapitia, akachukua ile kanyitira akasema ya kwamba Bwana ameninenea ya kwamba hii kanyitira ni roho ya umaskini. Bwana asifiwe. Na aliposhika ile kanyitira akaitupa nje, akaigongesha. Bwana asifiwe. Na akasema roho ya umaskini tumeikemea. Bwana asifiwe. Hata kwenye nyumba zetu kuna mambo mengine tutaweza kuing'oa. Bwana asifiwe. Ni vizuri uangalie kwenye nyumba yako, uangalie ni mambo magani ambayo inakaa ni kama ile kanyitira. Bwana asifiwe. Na usivuke nayo, kwa sababu unapovuka nayo roho ya umaskini inavuka na wewe. Bwana asifiwe. Na alipokuwa ananena, walienda wakamkombolea nyumba, na kutoka hiyo siku ule mzee hakuwa maskini tena, akainuliwa. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine tutawacha kwenye mwaka ambao tunaruka. Bwana asifiwe. Mengine tutaenda tubomoe madhabahu ambayo shetani ameweka, kwa sababu mengine anaweka kwenye hata watoto wetu. Tuibomoe. Tunaporuka mwaka tuambie shetani ya kwamba mimi sitaruka na mambo ambayo hayafai. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda tutaingia kwenye kitabu cha Deuteronomy. Bwana asifiwe. Tusikie ahadi ambazo Bwana ametuahidia, kwa sababu Bwana ametuahidia mambo makubwa. Bwana asifiwe. Hatutasoma yote, najua ya kwamba tukiwa nyumbani tutaweza kusoma. Bwana asifiwe. Deuteronomy chapter 28. Bwana asifiwe. Hizi ndizo baraka ama the divine favor ambayo Bwana anataka tunyakue, lakini ndio tunyakue, lazima tutupe tunyitira ambayo inawaka, ambayo ni roho ambayo inasimama, inakuwa legal ground kwenye maisha yetu, hata kwenye kanisa. Angalia ni mambo gani ambayo inakaa kama hiyo kanyitira. Bwana asifiwe. Ambayo inabeba roho ya umaskini, ambayo inabeba roho ya kutoendelea mbele, na tuitupe. Tunapoingia mwaka tuseme ya kwamba tunaingia mwaka huu bila mizigo mizito, bila mambo ambayo Verse 28, from verse 1, Deuteronomy 28, gũcokereria maathani kuma 28 kwambĩrĩria 1 nginya 7. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo pengine tutaendelea tukiwa nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo mambo ambayo Bwana anataka tunyakue.
Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku na kĩyo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ.
Bwana asifiwe. Ya kwamba ukisikia amri za Bwana, ete waigua maundu maria Ngai akwĩrĩte na wĩtĩkĩre kũmathĩkĩra. Bwana asifiwe.
Amen.
Ete Ngai nĩegũtũma wambarare gũkĩra thĩ ciothe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sisi kama kanisa tukikubali kusikia yale Bwana anatunenea na tukubali kutii, Bwana atafanya tung'ae kwenye mataifa yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo Bwana anatubarikia mwaka ambao unakuja, na lazima tuinyakue na tuitainyakua kwa sababu ya kutii amri za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaangalia kwenye maisha yako, uangalie ni wapi ambapo Bwana anataka niweze kutii, anataka niweze kuendelea mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuweze kusikia zile baraka ambazo Bwana anatuahidia. Bwana asifiwe.
Amen. Ti-itherũ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku, nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe: ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku, ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri, ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, o na riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgaatũma thũ ciaku iria igagũũkĩrĩra ihũrĩrwo mbere yaku, igoka na njĩra o ĩmwe nĩguo igũũkĩrĩre, no rĩrĩ, ikaagera njĩra mũgwanja igĩkũũrĩra.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anasema ya kwamba thũ ciaku cigoka na njĩra ĩmwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata adui wa kanisa hili na ambayo ni shetani anakuja kwa njia moja, lakini Bwana atamtuma kwa njia saba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pale chini inasema ya kwamba usipotii amri ambazo Bwana anapeana, kuna mambo ambayo the reverse of this itaweza kufanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni adui wako watakuja kwa njia saba, na wewe utajaribu kupotelea njia moja na utaangamizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni mifugo yako itaweza kuangamia kama hutii neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukitii neno la Bwana na ufanye kile ambacho Bwana ameahidi, that you shall be blessed, your basket and your kneading shall be blessed. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka zitaweza kufurika. Kuna baraka ambazo Bwana ametuahidia kama kanisa. Bwana ametuahidia kwenye nyumba zetu. Wanyama ambao Bwana ametupatia atazidi kuwaongeza, lakini watafanya vile tukizidi kutii amri za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukizidi kujipeana kama vile Ibrahimu alijipeana, alijipeana kwa kila kitu, hata mwana wake wa pekee hakuweza kumwacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakusema ya kwamba this is the only son, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kuambia Mungu, unajua huyu ndio mwana wangu wa pekee, mbona usiseme nitoe hata ng'ombe tano? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yeye aliweza kutii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukuwe na ile roho ya kutii na kufanya kile Bwana anasema. Bwana asifiwe. Na mambo haya Bwana atatufikishia. Mwaka ambao unakuja ni the year of divine favor na the year of divine provision. Bwana asifiwe.
Amen.
That we shall be blessed in our going out and coming back. Ukienda pahali ambapo unaenda, unaenda kama mtu amebarikiwa mwaka ambao unaingia, na hata ukirudi utakuwa kama mtu amebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoingia mwaka ambao tunaingia, tutaingia tukiwa tumebarikiwa. Tukiingia na tukiutoka tutakuwa tumebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa wakati huu tutaweza kuingia kwenye maombi. Kuna mambo ambayo tutafunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaambia kila mtu ataweza kujiombea kwa dakika kidogo. Waambie Bwana kuna mambo ambayo nataka kuacha mwaka huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuombe kwa dakika kidogo ili tuweze kuwa tutakuwa na prayer request kidogo kama nne. Bwana asifiwe. Lakini zingine nitajumuisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba tuweze kuomba ambapo uko, na kama unajisikia kusimama utasimama. Tuanze tuambie Bwana, ambia Bwana kuna mambo ambayo ataondoa kwenye roho yako. Bwana asifiwe. Na kuna mengine utaambia Bwana akuwekee. Bwana asifiwe. Na kisha tutaweza kuombea for the open doors of this church. Tuambie Bwana afungulie kanisa hili milango, milango ya Naivasha iweze kufunguka. Bwana asifiwe. Kwa sababu milango inapofungwa, hata tukijaribu kufanya jambo gani haiwezi funguka. Bwana asifiwe. Na tunaomba milango ya next year Bwana aweze kuifungua, milango ya kanisa hili, milango ya familia zetu tutaweza kuiombea, na tutaambia Bwana tunaporuka mwaka ambao unakuja, kuna mambo ambayo tumesoma ya kwamba kuna baraka ambazo umetuahidia, na baraka zile tutaweza kutii na Bwana utatupatia. Tunaomba divine favor. Bwana asifiwe. Na mambo ambayo tutafunga ni magonjwa, kwa sababu tunapoingia mwaka ambao tunaingia, mapepo already wameingia kwenye realm ya in the spirit. Washaona mwaka ambao utakuja. Bwana asifiwe. Na wameanza kupanga, wanasema January akose school fees, mwezi wa 4 akuwe mgonjwa. Bwana asifiwe. Hayo yote tutaharibu. Bwana asifiwe. Tuambie Bwana, tunapotaka kuingia kwenye mwaka ambao unakuja, tunaharibu roho ya ugonjwa kwenye kanisa, even the spirit of premature death tuweze kuiharibu. Bwana asifiwe. Na ya mwisho tuombee project za kanisa zisiweze kusimama. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo tumeweza kufanya, isikuwe ndio mwisho wa kufanya maendeleo kwenye kanisa hili. Bwana asifiwe. Nilipokuwa natazama naangalia, naona mabati, tunahitaji mabati mapya, tunahitaji kumaliza Sunday school, kuna mambo mengi nahitaji pesa, na tukiangalia vile ambavyo tuko hatuwezi. Bwana asifiwe. Atuongoze kwa zile project ambazo tutakuwa nazo mwaka ambao unakuja, ili Bwana atupatie uwezo wa kujua na hekima ya kujua tutaanza wapi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana ametuahidia mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba tuweze kuomba, tujipeleke mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Ningeomba tuweze kuimbishwa wimbo mmoja tunapoomba ili tukaribishe mwaka ambao unakuja.